Elie Mpanzu alitambulishwa katika ukurasa wa Simba Sport Club na wenyewe waliandika kama ifuatavyo. Naomba ni nukuu kutoka kwa Simba wenyewe, wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho walikiripoti siku ya jana. Boyei Malamu, Mpanzu Eli Nikibisawala. Mpanzu Eli Nikibisawala ni mnyama. Taarifa zaidi, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa kutokea kule Congo DRC. Na hapo kulikuwa kuna stori nyingi na ndefu kweli kweli juu ya usajili wake kuanzia mwanzo mwa dirisha hili kubwa la usajili ambalo limemalizika hivi karibuni na mpaka sasa wakati tunaenda kwenye michuano ya kimataifa hatua ya makundi. Na kilichojiri zaidi ni baada ya mchezaji huyu kuonekana katika mchezo uliopita wa Simba Sport Club, mchezo wa kimataifa, na Simba kufanikiwa kufuzu katika mchezo huo, kuingia katika hatua ya makundi. Na kile kingine ambacho kilibua taharuki nyingi ni baada ya mchezaji huyu kuonekana siku hiyo, watu wengi wakiamini bwana, hizi ni labda comedy. Kwa sababu gani? Walimuona Manzoki pia katika misimu iliyopita akija akicheza jukwaani akiimba nyimbo za Simba Sport Club na akaishia kuondoka na hakuja kusaini tena kuitumikia Simba Sport Club. Walivyomwona Mpanzu kidogo mashabiki walikuwa na maswali mengi, wakisikia pia ameenda kwenda kuangalia vipimo vyake na vitu vingine, kufanya mambo mengi huko Ubelgiji, lakini mwisho wa siku ni mnyama. Mmepokeaje sajili hii? Inaweza kuwa manufaa gani kwa Simba Sport Club?
Manufaa kwa Simba atakuwepo kama mchezaji atadeliver, kama mchezaji atawapa Simba wanachokitaka. Na tetesi zake zilikuwa za muda mrefu, inawezekana dili lake lilichelewa kwa sababu kadha wa kadha, lakini kitu kizuri ni wao Simba hitaji lao limepatikana. Mchezaji kama walimhitaji na wamempata, definitely uhamisho wake unaweza kuwanufaisha kwa sababu Simba wana matarajio kwa Mpanzu, na mimi nafikiri msimamo wangu utabaki vile vile. Siwezi kumpa credit Mpanzu mpaka nimuone amecheza Simba na amewapa kile ambacho anakihitaji. Kwa wachezaji wengi huwa wanasajiliwa kwenye timu na watu huwa wanataka matokeo ya hapo kwa hapo, waone wachezaji wanafanya vizuri. Nimeanza kuwasikia, nilitoa jana mfano hapa wa mashabiki baadhi ya Simba na watu wa Simba walikuwa wanamzungumza vibaya Jean Ahoua wakati amekuja. Nikamwambia mpira inabidi muwe na subira, muwape muda wachezaji, na ndio maana nakumbuka mimi kipindi cha usajili nilisema angalau nitatoa mechi 7 za kwanza za mzunguko wa kwanza wa ligi niwaone wachezaji waliosajiliwa na vitu ambavyo wamekuja navyo kwenye vikosi vyao. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia, ukimtoa Jean Ahoua, mchezaji mwingine wa Simba ambaye niliwahi kusikia malalamiko kwa watu, na mpaka juzi naangalia mechi ya Azam dhidi ya Simba, watu walikuwa wanasema bwana, unajua huyo Joshua Mutale naye kama hatumuelewi yani. Kwa hiyo hizi mambo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara, na mind you, hapo ndio kwanza timu imecheza labda mechi 5, watu washaanza kumzungumza mchezaji katika hali ambayo haifurahishi. Kwangu mimi, kwa Mpanzu nampa muda pia atakapojiunga na kikosi chake cha Simba rasmi, tukianza kumuona na anacheza, kwangu mimi nitatumia baadhi ya nitampa muda ndio niweze kumjaji, lakini so far Simba kwa sababu hitajio lao wamelipata ambalo walikuwa wanalihitaji, that's fine kwao, lakini kwa mashabiki mimi najua watakuwa na hamu ya kumuona Mpanzu amekuja na package gani kwenye kikosi. Tumeshamuona Jean Ahoua ana assist, anafunga. Tumeshamuona Joshua Mutale ana uwezo wa kukokota na walazimisha watu kuingia kwenye box. Tumeshamuona Ateba anakamata mpira na anaweza akaingia nao kwenye box akafunga, ana nguvu, ana kasi, ana maarifa ya kucheza. Watu wameshamuona Deborah Fernandez Mavambo anao uwezo wa kukaba, anao uwezo wa kushambulia. Watu wamemuona kijana Abdulrazak Hamza ana uwezo wa kukaba vizuri, ana discipline ya kucheza kwenye eneo lake. Watu wameshamuona. Sasa hivi tunamzungumza Mukwala, though najua somehow imani watu inaanza kuwatoka kwa Mukwala, lakini
Striker refu kuliko goli.
ndio watu ambao nilikuwa nasema wanatakiwa kuwa wavumilivu ni mashabiki, kwa sababu wao wanaposikia mchezaji katambulishwa tena kwa mbwembwe nyingi, wao huwa wanakuwa na shauku kubwa na hamu kubwa ya kumuona yule mchezaji anafanya vizuri. Kwa hiyo matarajio yanapokuwa makubwa, Wanapomuona mchezaji hajawa na mwanzo mzuri inakuwa ni ngumu kumvumilia. The same kwa huyu mchezaji Mpanzu aliyekuja. Vyovyote atakavyokuwa, kama atakuwa na kick-off nzuri, atakuwa na mwanzo mzuri au atakuwa na mwanzo ambao utakuwa na ugumu wake, lakini mashabiki wa Simba wanatakiwa waelewe, wanatakiwa kumpa Mpanzu muda anatakiwa kuadapt haya mazingira mapya alokuja kucheza. Na wachezaji huwa wanatofautiana, wako ambao wana uwezo wa kuadapt moja kwa moja, wako ambao inaweza ikawachukua muda kidogo ndo adapt mazingira mapya. Lakini so far mimi kwangu Simba sina shida nao, hitaji lao la Mpanzu wamelipata. Tunasubiri tumuone Mpanzu naye ana nini cha kuwapa Simba, kwa sababu Simba mpaka wamemchukua Mpanzu manake kuna vitu ambavyo Mpanzu alivihitaji kutoka Simba wamempa tayari. Sasa na yeye ni muda wa kudeliver. Baada ya Simba kumpa naye anatakiwa kutoa, na mashabiki wa Simba kitakachowafurahisha ni atakachokitoa Mpanzu kwenda kwao. Kama kitakuwa kizuri, Mpanzu atabaki kwenye midomo ya mashabiki wa Simba. Na mashabiki pia sio watu wanaochelewa kuanza kukunok kama unaanza kuwapa kitu wasichokitarajia kutoka kwako, au huwa hawakucheleweshwa, wanakupa hapo hapo.
Yeah. Mashabiki hao hao ndio wanaojiita sasa hivi, ukimtaja jina lake labda Samuel Ali, unamwita Ali Boma, yeah. Sasa tofauti amekuwa akihitaji saini ya Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Hapo unaweka Asia, unaweka Afrika, unaweka Europe. Ni wewe tu unaamua.
Ni wewe tu Europe labda zaidi. Kuna mali alihitajika kweli, lakini mambo ameenda kule amekuwa magumu.
Bwana. Mbona taarifa yako tofauti na yasemaje?
Yangekuwa mepesi sasa tu.
Taarifa yako mbona tusemaje amezungumza tajiri kaweka mzigo.
Au si kwa mzigo ndio umemvuta? Si unajua wasemaji wa kidogo wanapendezesha mambo, lakini kiuhalisia ni kwamba Elie Mpanzu mambo kidogo hayakwenda kama ilivyofikiriwa, yeye pamoja na uongozi wake. Kwa hiyo baada ya kuwa free imepatikana nafasi, amekuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa namna ambavyo anacheza. Ni mchezaji ambaye anatokea pembeni, na still ukitazama bado Simba wanahitaji mchezaji ambaye anatokea pembeni na ana impact ya moja kwa moja. Ukizungumza aina ya wachezaji ambao wanao, kuna nyakati ambazo kuna kitu unaweza ukahitaji kukiona usikione, lakini bado ni mapema kuweza kujudge. Jean Charles Ahoua ndo moja kwa moja ameweza kuwa na kuofa pamoja na Ateba kuwapa moja kwa moja Simba ambacho alikuwa anakihitaji kwa mapema. Joshua Mutale bado kidogo, lakini still ni mapema. Anaweza, unajua kuna aina ya wachezaji tofauti tofauti, kuna slow runner, kuna fast runner, kuna medium runner. Unaweza kukuta ni medium, bado anahitaji muda mrefu kuweza kucop up, na kisha cop up akaja kupa kitu unexpected, hata akawa bora kuliko hata wale ambao waliclick mapema. So kwa kumuongeza Mpanzu, kwanza unajenga ule upana wa kikosi kwamba pamoja na mchezaji fulani ameanza, unakuwa una ile amani ya kwamba kwenye bench yeyote mchezaji anaweza akaingia akafanya mabadiliko na kuisaidia timu kuweza kufanya vizuri. Let's say umeanza na Mutale na unajua una Mpanzu nje, ni bonge moja la faida, lakini umeanza na Mpanzu, Mutale yuko nje, bado unakuwa una ile imani ya kwamba huyu akiingia bado ana uwezo wa kubadilisha mchezo. Inakuwa ni fresh legs lakini yenye talent na yenye kuofa kitu. Kwa hiyo ni moja ya advantage kubwa. Lakini disadvantage ambayo naiona kwa hivi karibuni, Mpanzu moja kwa moja atakuwa anashiriki kwenye michuano ya kimataifa pekee, kwa maana ya kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wamefuzu kwenda makundi. Kwa hiyo tutakuwa tukimuona kwenye michuano hiyo, lakini sitegemei kama tutamuona kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho inaweza ikawa ina effect kwa namna gani? Kukosa match fitness. Yani unaweza kuwa ni mchezaji mzuri, lakini obviously unahitaji match fitness, unahitaji ile test ya mechi ya ushindani. Sasa unapokuwa unaipata week in week out, kuna namna ambavyo ile level yako ya kiwango haifiki kwenye level zile. Let's say umecheza mechi leo hii, umeona kabisa kwamba kuna level ambayo hujaifikia. Next match within 3 days una mechi, ina maana unaendelea kujijenga, lakini mechi hii kuna level hujaifikia, then unakaa rest almost 2 weeks ndio unakuja kupata mchezo mwingine. Kuna namna ambavyo inaweza ikawa na effect kwa upande wako, labda kwa kuna mechi za kirafiki za hapa na pale ambazo zitakuwa zikimjumuisha kupata nafasi ya kucheza, lakini all in all itakuwa bado inahitajika time kuona kama anaweza kuclick mapema ili kuweza kuofa kitu Simba ambacho anakihitaji.
Sawa sawa, tunamaliza na Ahmed Ally akizungumzia juu ya tumemsikia Ndimbo asubuhi leo akizungumza kuhusiana na ligi ya wanawake na michuano hiyo ambayo alizungumzia dabi ya Kariakoo iko hapo. Tumsikie Ahmed Ally hivi sasa.
Ya, kwa sasa tunaanza maandalizi rasmi hii leo kuelekea mechi yetu ya